Karibu Tan Business Channel ili upate elimu bora ya ujasiriamali. Nakushauri soma hivi vitabu 12 ili upate elimu nzuri ya ujasiriamali inayotolewa na Tan Business Channel. Kuna changamoto nyingi unaweza kukumbana nazo unapotaka kuanzisha au kuendeleza biashara. Jambo la muhimu ni wewe kufahamu kuwa mafanikio ya biashara yanategemea unavyotekeleza taratibu sahihi za kuanzisha na kuendeleza biashara. Hivyo ni muhimu upate elimu ya ujasiriamali ambayo itakusaidia kutekeleza taratibu sahihi za kuanzisha na kuendeleza biashara. Video hii inaeleza vitabu 12 ambavyo unaweza kusoma ili upate elimu nzuri ya ujasiriamali. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Sasa hebu tuangalie vitabu 12 vya kusoma ili upate elimu nzuri ya ujasiriamali. Namba 1 ni kitabu cha biashara ya duka la rejareja. Hiki kitabu kinaeleza taratibu za kufuata wakati unapoanzisha biashara ya duka la rejareja. Namba 2 ni kitabu cha biashara ya mgahawa. Hiki kitabu kinaeleza taratibu muhimu za kufuata wakati unaanzisha biashara ya mgahawa. Kitabu cha tatu ni cha biashara ya saluni za kina mama. Hiki kitabu kinaeleza taratibu muhimu za kufuata wakati unaanzisha saluni ya kina mama. Namba 4 ni kitabu cha biashara ya nguo. Hiki kitabu kinaeleza taratibu za muhimu za kufuata wakati unaanzisha biashara ya duka la nguo. Namba 5 ni kitabu cha biashara ya unga wa sembe. Hiki kitabu kinaeleza taratibu za muhimu za kufuata wakati unaanzisha biashara ya unga wa sembe. Namba 6 ni kitabu cha biashara ya nguo za mitumba. Hiki kitabu kinaeleza taratibu za kufuata wakati unaanzisha biashara ya nguo za mitumba. Namba 7 ni kitabu cha biashara endelevu. Hiki kitabu kinaeleza taratibu za kufuata ili ufanikiwe kuwa na biashara ambayo inayopata faida na kuwa endelevu. Namba 8 ni kitabu cha kuandika business plan. Hiki kitabu kinaeleza taratibu za kufuata wakati unatengeneza business plan ya biashara yako. Namba 9 ni kitabu cha hesabu za biashara. Hiki kitabu kinaeleza taratibu za kufuata wakati unatengeneza hesabu za biashara yako. Namba 10 ni kitabu cha biashara ya vipodozi. Hiki kitabu kinaeleza taratibu za kufuata wakati unataka kuanzisha duka la vipodozi. 11 ni kitabu cha mtaji wa biashara. Hiki kitabu kinaeleza taratibu za kufuata wakati unatafuta mtaji wa kuanzisha biashara, lakini pia kinaeleza taratibu za kufuata wakati unafanya makadirio ya mtaji wa biashara unaotaka kuanzisha.
12 ni kitabu kuhusu mfumo wa kuendesha biashara. Biashara nyingi zinaendeshwa bila ya kuwa na mfumo sahihi ambao unaweza ukachangia kuwa na biashara ambayo inapata faida na endelevu. Hiki kitabu kinaeleza jinsi ya kutengeneza mfumo sahihi wa kuendesha biashara unayoanzisha. Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza vitabu 12 vya elimu ya ujasiriamali. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.